Yes. Twenzetu. Yes. Eh bwana, mimi ni Kasamalo, niko na Hami Baro, by the way ni Hyperman, lakini pia ni jamaa ambaye anaimba, jamaa pia ambaye anafanya managing ya msanii. Yaani ukizungumzia full package, kibunda, bando, kifurushi, mwanangu Hami Baro ni aje?
Eh, bwana, safi kabisa.
Uko poa?
Kama kawaida.
Bwana, tasnia ya mahyper sasa hivi imeingiliwa ama?
Tasnia haijaingiliwa but nafikiri ni namna ambavyo pia ukuaji wa game unaendelea. Yeah.
Umeona kauli jana ya Jerry? Jerry unajua alikuwa amepotea hapa kati, tumeona amerudi jana kwa kasi sana, alafu karudi na upepo wa mahyper.
Ujue, by the way, nilivyoona clip yake, by the way nimeiona. Nikaifuatilia, nikamsikiliza anachokiongea. By the way, jamaa na yeye ni hyper. Ndio maana
Mimi binafsi sijawahi kumuona kihype, to be honest. Labda hao wakati na hype Facebook na Instagram hazijawa kubwa sana Tanzania.
Ah no, mimi nilimuona kuna club moja iko Arusha. Kuna club moja ipo Arusha, siwezi kuitaja, ila ndo nilimuonaga mshikaji. Niliona kwenye ile page wamempost jamaa. Yeah, nilishawahi kumuona pale. Kwa hiyo hata nilivyosikia ile clip yake nimeisikiliza alafu nikacheka. Unajua unapozungumzia labda kuna kauli moja aliongea kwamba mahyper wanaimba sana nyimbo za wasanii. Yaani wana perform nyimbo za wasanii, a hype. Sasa unakuja ukikaa ukilifikiria vizuri, unataka sasa hyper afanye nini? Aimbe nyimbo za kwake au hype kitu gani? Hype afanye hyping ya movie, afanye hyping ya kitu gani? Sasa sikumuelewa yeye alikuwa amelenga kitu gani haswa, lakini kuongea kwamba sijui mahyper, sijui wana mahyper wengi wa Dar es Salaam, sijui wana hype nyimbo za watu, sijui nini na nini, sikuona kama ina make sense, sikuona kama ametumia akili sana kuweza kulizungumzia hilo. Unajua, ili uweze kuhype ni lazima uisikie nyimbo, sijui umeshanielewa kasa. Ili uweze kuhype ni lazima uisikie nyimbo. Huwezi kuhype kama hakuna nyimbo. Ndio maana klabu zinapigwa nyimbo, ndio maana watu wana hype. Kwa hiyo maana yake ya kusema sijui mahype wa Dar es Salaam wana hype, wanafanya performance za nyimbo za wasanii sio kweli. Yeah.
Kwani haiwezekani kuhype tu bila kuimba nyimbo ya mtu? Kwa mfano mimi labda bwana ye noma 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 baba turuke, au utaishiwa maneno.
Ano, maneno hayaishi. Yaani njoo nikwambie, hyping ni kitu cha tofauti sana. Sijui umeshanielewa. Unavyokuwa sio kwamba haiwezekani kuhype bila kuimba nyimbo ya msanii. Unajua hyping ni kitu ambacho kimetangulia, wewe unakijazia maneno kwa juu.
Au tuseme hyping's vibe.
Vibe, yes. Sasa wewe ume
Yaani kuhype ile lazima turuke, yani tuwe high.
Ehe, ndo maana unaweza ukawa mtu anaongea, wewe ukawa unapiga ile backup akasema ila wewe unani hype wewe. Sio umeshaelewa. Sasa ndo hizo, ndo vision hizo ambazo zinakuwa.
High, ina maana kuna hype kwamba lazima uwe high.
Yani uwe utie kitu vibe. Kwa sababu music it's all about vibe. Sio umeshaelewa? Kwa music ni vibe na music ni nyimbo za watu. Sio umeshaelewa? Sio nyimbo za mtu binafsi wala nini. Za kwamba eti wewe unayeimba ndo, kwa sababu hata wasanii pia wenyewe huwa wana hype wakiwa stejini.
Sure.
Yeah.
Kwani sio kwa ubaya. Wewe na Jerry tukiweka sehemu moja mshindani, tukatia kibunda pale, milango iko wazi,
Yeah, hilo swala milango ipo wazi. Unajua
au ndo una respect brother, anasema legend is legend tu,
ni brother alikuwa mwanamuziki, ameingia kwenye tasnia ya hyping, pia ni mwigizaji. Unajua mkubwa siku zote akiwa anaongea kitu ni lazima kwanza ukifikirie mara mbili. Umeshaelewa? Lakini kwenye swala la kuhype brother, ni balaa hapa.
inabidi awasamee kidogo.
Ujue sio kila kitu mtu unaweza ukakifanya pia.
Yeah, sure.
Sio kila kitu unaweza ukakifanya. Kuna watu wanafanya hyping ni noma au brother.
Kama nani
Shifter mnyama mkali.
mwingine?
Shifter
T-boy vipi?
mkali pia brother. Mkali.
T-boy akaanza kuhype ikiwa bado junk.
Ni kweli lakini Shifter noma. Shifter noma. Shifter ni anavyojiita kwamba yeye mnyama mkali, ni kweli mnyama mkali.
Ukiangalia, unajua ukitaka kujilinganisha wewe na mtu, angalia, usiangalie eti umeanza kufanya lini. No, angalia vitu ambavyo tayari umeshavifanya. Ukishaangalia vitu ambavyo umeshavifanya ndo vinaweza vikakupa picha ya ukali wako. Umeshaelewa? Vinakupa ile picha nzima ya ukali wako. Kwa hiyo angalia mtu kama Shifter. Shifter vitu ambavyo anavifanya, ana hype kwenye maclub, ana hype kwenye maviwanja ya mpira, sio umeshaelewa? Ana hype kwenye corporate kibao, ana hype kwenye ma event kibao makubwa, ma festival, manini, kila kitu. So wewe unawezaje kushindana na huyo mtu? Utakuwa huna akili timamu bro. Kaandaa nani show yake inaitwa Shifter Experience. Ile Shifter Experience ni show ambayo ilikuwa na kiingilio na ilifanyika nje kwenye ground. Zilipigwa pale setup kali, setup kali, stage kali, mziki mkali, ma setup ya kutosha, na ikapigwa kiingilio 10,000. Bro, na show ikajaza.
Watu na watu wakaja.
Kuna wasanii ambao wanaandaa show wanaweka kiingilio 5,000 na show hazijazi.
Sure, wapo wengi.
Kibao.
Sure.
Lakini Shifter alifanya sold out, VIP, VVIP mpaka huku regular, yani kote kashapiga.
Platinum.
Huwezi kushindana na huyo mtu.
Kwa hiyo Jerry ameavaga.
Sasa na mimi nimeshagundua kitu kimoja, nimeshajua mahaipa wengi ambao nao wanalenga hili swala la nani mkali nani mkali, wengi wanamlenga Shifter. Lakini tatizo letu sisi wa Bongo kasa tunashindwaga kufanya nini? Kukubali ukweli. Sijui umeshaelewa.
Kweli gani huo?
Ukweli ni kwamba mtu anajua kabisa kwamba huyu jamaa ni noma, simuwezi, lakini anataka kujitunisha kwamba hapa nisipojipa maua mwenyewe hamna wa kunipa, ndapambana naye humo humo.
Simuwezi. Naye humo humo.
No bro, mtu kama amekuzidi amekuzidi tu. Sijui umeshaelewa. Kwa sababu asilimia kubwa maneno mengi ambayo tunayatumia sisi mahaipa mengi ameyatengeneza Shifter.
Ah, mimi nakubishia hapo.
Hawezi kunibishia.
Nakubishia.
Nakwambia vipi? Maneno mengi ambayo mahaipa wengi, na kama
Tiwa unamfahamu Tiwa vizuri?
namjua sana hype element.
I got that name ile Jamaican Funny style Tiwa ndo alianzisha.
Kwambie bro, alishasemaga Shifter kwenye interview moja hivi nilisikiliza. Kuna kuhype na kuimba nyimbo za Kisauzi. Sijui umeshaelewa. Maneno mengi, ile michezesho, michangamsho. Sijui umeshaelewa. Watu wengi wanafanya miondoko ya Shifter. Sikiliza hata mahaipa kibao. Kuna muda unaweza ukakaa nje, sijui umeshaelewa. Mimi nimeshawahi kukaa nje nikajua Shifter ana hype ndani, kumbe ni mtu mwingine. Kwa hiyo ame inspire vijana wengi. Kama vile Diamond anavyo inspire vijana wengi, Shifter pia ndo ka inspire vijana.
Wewe umekuinspire Shifter?
Oh yeah, of course. Of course, yani ni tena siwezi sana kata nini. Anafanya vizuri, anafanya kitu. Kuna maneno pia ambayo mimi huwa na hype ofisini kwangu Dance Club hapa, huwa na hype mengi, mengine nachukua ya Shifter. Siwezi.
Kama maneno gani?
Sasa kuna maneno ya michezesho, unajua kuna maneno fulani hivi ngoma zikiwa zinapigwa ndio unakuwa unajua sasa natia michezesho fulani.
Shifter anaimbaga ile mafuta mafuta mafuta.
Kijiji kinaitika kiitiki. Ukuti ukuti, kijiji kinaitika kiitiki.
Naitika.
Yeye kachukua yale maneno ambayo yalikuwa zamani yanafanywa, yani yale maneno, sio umeshaelewa, kayaleta saizi. Yanakaa kwenye nyimbo, yana sound vizuri. Watu wanapenda, watu wanaruka, watu wazima unakuta wanaimba. Wanazi, sio umeshaelewa. So afu huwezi kujiita hype afu cloud haiitiki.
Kwa hiyo hakika Jerry Cloud haitiki kwa Jerry.
Sijasema hivyo, ila hauwezi kujiita hype afu cloud haiitiki.
Au yako ina utata ami. Fungua kodi, sema kweli.
Yaani namaanisha vipi? Kwa mfano mimi nikiwa
Ah, sasa naelewa. Wewe ulivyoenda Moshi, ulimuona Jerry? Yep.
kawaida.
Kinaitika kijiji kiitiki.
Kawaida. Sasa bro, kuna watu wanaitisha vijiji, kijiji hakikai.
Kama nani?
Shifter, Amibalo, Ashton Ganda.
Mwingine? Mwingine?
Bro,
Usikute Mibalo kuna line anaitafuta hapa.
No. Bro, mimi hakuna line ambayo naitafuta. Mimi nilivyo, Mimi nilivyo napenda ku appreciate mtu akifanya vizuri. Sijui umeshaelewa. Huwa napenda kuthamini mtu akideliver kitu kizuri. Bro, hakuna kitu kazi kwenye hii industry kama kudeliver kitu ambacho watu watakipenda. Sijui umeshaelewa. Kwa hiyo mtu anapo success anadeliver kile kitu ambacho watu wanakipenda, mpe respect. Kwa sababu hata ukiweka fitina, ukifanya nini, haikusaidii kitu. Mkali ni mkali tu. Sijui umeshaelewa. So kwenye masuala ya hyping, mimi kama Hamibalo naweza tu kufunga huu mjadala kwamba hakuna anayemweza Shifter. Mpaka mimi piga mahesabu, mpaka mimi nimejitoa. Sijui umeshaelewa.
Mganga wake sio tapeli yule.
Kama ana mganga, kama ana nini, kama anatumia mganga, basi aendelee kupambana na mganga wake kwa sababu mganga wake noma. Kama anamuomba Mungu aendelee kumshukuru Mungu kwa sababu asilimia kubwa kitu anachokifanya watu wana appreciate na kina inspire generation. Na naweza kukwambia Shifter amebadilisha hyping kuwa biashara. Ndakutajia ukiniambia labda we ukisema labda mahaipa wa Dar es Salaam sijui anaimba nyimbo za watu. Mimi sijawahi kumuona brother ametoka kule Arusha kuja kuhype huku Dar es Salaam. Sasa ukiona unakosa kazi za sehemu, Shifter anasafiri, anaenda. Mimi nimesafiri pia by the way. Nimeenda Dodoma, nimeenda Morogoro, nimeenda wapi, nimeenda wapi kwa ajili ya hicho kitu. Shifter kaenda sijui unakuta anaenda Mwanza, anaenda Arusha, anaenda Moshi, anaenda wapi, anaenda wapi, anaenda wapi, anaenda wapi. Kwa hiyo mpaka watu wa kule wanamhitaji, wanaona ukali wake. Sijui umeshaelewa. Kwa hiyo kwanza saizi itabidi tuweke msemo mmoja, kama hyper hujawahi kuitwa mkoani, wewe sio hyper. Yeah.
Sawa. Tufunge mjadala wa Jerry. Kinachoendelea, Mbosso anafanyiwa fitna kwa sababu Lukamba alikuwa anamsimamia by the way. Still sijui kama bado ni mshikaji wako, lakini alisha kulalamika kwamba Baba Levo ndio ana changamoto, hata Hanstone kutoka Wasafi ni Baba Levo aliweza kuhusika. Wewe umekaa karibu na Lukamba na Baba Levo nafikiri utakuwa unamjua. Ni kweli Baba Levo ni chanzo cha watu kugombana na WCB?
Kiukweli siwezi kuisemea sana kiundani sababu ujue hiyo ni issue sensitive sana, alafu ukiangalia hao watu ambao umewataja wote ni wakubwa hao, sio watu wadogo. Kwa hiyo mimi mwenyewe naona tu mijadala ambavyo inakuwa inaendelea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunakaa tunaitizama kimashabiki. Kwa hiyo hata kila mtu sasa anakuwa na mtazamo wake ambavyo yeye anakuwa anatazama. Kwa hiyo siwezi kuongelea tu kwamba sijui Baba Levo labda ni chanzo au sio chanzo, itakuwa sio sawa.
Lakini kinachoendelea kwa Mbosso kinamdogosha.
No, sioni kama kinakuwa, sijajua, kila mtu ana mtazamo wake, ndio maana nimesema sioni kama kinakuwa kinamdogosha kwa sababu kwani wewe nikuulize swali moja kasi. Wewe mtu kwenye kali yako ya utangazaji, mtu akikusaidia kwenye sekta fulani ili wewe kuweza kufikia sekta fulani, wewe usiposema, wewe usipofanyaje? Yeye akisema ni kosa.
Inategemea kama atasema yule muhusika aliyenisaidia mimi, lakini sio mshikaji wake.
Kwa nini akisema mshikaji wake inakuwa ni kosa?
Akizungumza mtu ambaye amenisaidia, kwangu mimi naona kutakuwa kuna ukubwa ambaye baada jamaa na moyo safi sana. Baada ya jamaa kutoka kwenye ofisi yake, alipoamua kujisaidia, mdogo wake alipoamua kutaka kujitegemea, alimbless kwa upendo, umeelewa, akamsaidia. Lakini anapozungumza mtu wa pembeni, mtu ako karibu wewe, haileti picha nzuri kwangu mimi, umeelewa? Kwamba unapitisha ujumbe kwamba bana ule ule unatoka, lakini bila Diamond ni nothing, umeelewa? Ndio maana watu wanasema hivi Waswahili, shida sio kupeleka ujumbe. Je, anaipokea vipi? Na ndio maana wanasema siri ni ya wawili. Akishaingia watatu sio siri tena.
Sasa ilivyo ipo hivi, mtu akikusaidia, si umeshaelewa? Mtu akikusaidia jambo lako na likaja likasikika limeongeleka, labda kulikuwa kama kuna vitu vingine, sidhani kama ni kitu kidogo, kitu kibaya.
Mimi naweza nikakupa definition moja ya Baba Levo. Baba Levo kwa mimi ninavyo sijui sana, lakini kwa mimi ninavyoona Baba Levo ni anampenda Diamond too much. Kwa hiyo kumpenda Diamond too much kunampelekea mpaka kuna vitu ambavyo Diamond hawezi kuvisema, yeye anaona mimi nitafanyaje? Nitamsemea. Which sio kitu kibaya. Ni mapenzi ya mtu. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo mapenzi ya mtu yanaweza akapelekea the way mtu unavyokuwa unanukuu vibaya. Yaani wewe the way unavyochukulia, labda unaweza ukasema huyu kaongea ametumwa na huyu. Mtu akitokea akikutetea wewe, umemtuma au hujamtuma, si ndio? Kwa hiyo sidhani kama kuna engo mbaya, labda ni misunderstanding tu za kuwa na uelewa na eka eka ambazo labda zinakupo zinatokea na nini na kila kitu, lakini Baba Levo anampenda Diamond too much, ni imepelekea kwamba hataki jasho la mzee wake liende bure kama ambavyo yeye anasema
Hataki jasho la mzee Lukuga lipotee.
lipotee. Lakini pia kwa mfano kama Diamond amesaidia watu wengi. Mimi sijajuaga watu wanatakaga labda mtu afe ndo waje kusema da jamaa alikuwa noma. Si umeshaelewa? Bigi kasaidia watu wengi. Ana mapungufu yake mengi tu. Lakini naamini 100% mapungufu ya Diamond hayazidi mazuri yake aliyoyafanya kwenye nchi na hata kwa mtu mmoja mmoja ambaye amefanya naye kazi. Mabaya ya Diamond asilimia kubwa kwa mimi ninavyoyaona hayapo kwa, matatizo hayapo kwa Diamond, matatizo yapo kwa watu wa nyuma ambao wapo kwa nani? Kwa Diamond. Kwa sababu yeye sio mtu wa kutoka front sana. Ukiona Diamond ametoka front kaongea kitu, ujue kweli kimefanya nini? Kimemkasirisha. So jamani, kama mtu anakusaidia, kasha play part kubwa sana kwenye maisha yako, amebadilisha nafasi yako kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, hata kama kakukosea vipi, respect. Kwa sababu mtu hawezi kukufanyaga mazuri tu siku zote, mazuri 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 mazuri. No, yeye ni binadamu pia. Sio, umeshaelewa? Kwa hiyo inabidi wa respect. Kwa hiyo anachokifanya Baba Levo anaona sasa hamwezi kushukuru, anajitumisha yeye kwenda kujua kusema kitu. Sasa na mbaya zaidi ni kwamba labda mtu aseme afu kitu kisiwe. Sasa anasema alafu kitu ni kweli kinakuwa kinafanyika. Kwa hiyo mimi naona kama kwa upande wa wasanii tujitahidi pia kuwa na shukrani. Sisemi kwamba eti labda wasanii hawana shukrani, lakini nasemea kwa mfano kama hii issue sijui ya kuandika nini, yani kawaida. Kwa sababu nitakupa mfano mmoja bro. Hivi unajua Nigeria nje, yani nje hakuna msanii, wasanii wachache sana ambao wanajiandikia nyimbo.
Iko wazi na ma songwriter wapo.
Alafu sasa professional ya msanii inatakiwa asiandike yeye. Hiyo ndo professional ya msanii, kasema nakupa hiyo. Yaani wanakuwa na waandishi wao. Mwandishi anaandika, wewe unachukua, unaenda unaimba. Hiyo ndo professional. Kwa kuandikiwa nyimbo sio kukudogosha. Yaani mtu useme eti akanidogosha, inaonekana ameniandikia. No. Hiyo ndo professional. Kitu kizuri lazima kipikwe na watu wengi. Mmoja anaandika, mmoja ana produce, mmoja anaimba, mwingine ana mix. Ngoma inatoka ipo kali, imeshiba. Kwa hiyo hata mtu amekuandikia nani? Sawa. Ngoma unaipenda, hauipendi? Naipenda, unasikiliza, usikilize. Kwa kuandikiwa nyimbo sio kitu, sio mchongo mkubwa. Kwa hiyo kulikuwa tu ni labda sawa hivyo na hivi imeenda sawa. Big anafanya vitu vingi bana, tusiongee mpaka mtu aje kufa ndo uanze kusema hapana.
Sawa bana. Hamibari, mimi nakushukuru mshikaji wangu kwa time yako.
Haina shida baba.